Karibu Tuzo Online.
Na imani na wewe ni mmoja ya wale mashabiki ambao walikuwa na hamu kweli kweli ya kujua chama lako litapangiwa na nani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, na ni vilabu vinne ambavyo vinashiriki kutoka Tanzania. Kwa hiyo nipo hapa kukujuza ratiba nzima ya vilabu hivyo vya Tanzania pamoja na wapinzani ambao wanaenda kukutana nayo. Nikukumbushe tu kwamba kuna vilabu ambavyo vinaanzia raundi ya kwanza na vilabu ambavyo vinaanzia raundi ya pili. Kwa hiyo kwa Tanzania klabu ya Simba yenyewe itaanzia raundi ya pili, haitashiriki raundi ya kwanza, na vilabu vingine vyote vinne ambavyo vimebakia vyenyewe vitaanzia raundi ya awali na baada ya hapo ndo vitaenda kwenye raundi ya pili ambayo itachezwa huko Septemba, raundi ya awali yenyewe ikichezwa mwezi wa 8. Sasa wapinzani kutoka Tanzania ni Yanga, Azam pamoja na Coastal Union na Simba ambaye anaanzia raundi ya pili kama ambavyo nimekujuza. Tukianzia kwenye kombe la shirikisho huko ambako klabu ya Coastal Union itacheza na Bravo, na kama itafanikiwa kupita basi itaenda kucheza na FC Lupopo. Takumbuka Coastal Union wamemzuia mchezaji Lameck Lawi wakisema dili lake la kwenda Simba limekufa na wanataka awatumikie Coastal Union kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Wao Simba wakisema ni mchezaji wao na maamuzi mengine yatafanyiwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo Coastal Union atacheza na Bravo na baada ya hapo kama atapenya ataenda kukutana na FC Lupopo ambako wametoka walinzi waliokuja kwenye ligi ya Tanzania, Boka ambaye ameenda Yanga pamoja na Noma ambaye ameenda Simba. Wote hao ni walinzi wa kushoto. Wakati mnyama yeye atasubiri mshindi kati ya Uhamiaji ya Zanzibar pamoja na mshindi wa kombe la FA Libya ambaye kwa hivi sasa manake bado. Kwa hiyo yule mshindi atakayecheza na Uhamiaji baada ya hapo ataenda kukutana na mnyama kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo kwenye ratiba ya kombe la shirikisho vilabu vya Tanzania Simba na Coastal Union wao watacheza kwa namna hiyo, lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wako Azam pamoja na klabu ya Yanga, na wote hawa wataanzia hatua ya awali ambapo Yanga atacheza na Vitalo ya Burundi, na kama atafanikiwa kushinda hapo basi ataenda kucheza na AS Villa Jogoo ama Commercial Bank. Kwa hiyo watakaopita hapo watakutana kwenye raundi ya pili, wakati Azam ni dhidi ya APR kutoka Rwanda ambapo atacheza na mshindi kati ya JKU pamoja na Pyramids. Watakaoshinda hapo wataenda kukutana kwenye raundi ya pili. Hiyo ni ratiba kwa vilabu vya Tanzania kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Ligi ya mabingwa vilabu ambavyo havitaanzia hatua ya awali ni Al Ahly, Esperance de Tunis, TP Mazembe, Petro Atletico di Luanda pamoja na Mamelodi Sundowns. Wakati kombe la shirikisho vilabu ambavyo havitaanzia raundi ya awali ni pamoja na RS Berkane, ASEC Mimosas, Stade Malien, Enyimba, Zamalek, Usma, Simba, Al Masry, CS Sfaxien, AS Vita, Sekhukhune United pamoja na FC Lupopo. Hivyo ndivyo vilabu majanti kwa upande wa kombe la shirikisho vikisubiri raundi ya pili. Umezionaje ratiba hizi za timu kutoka Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika? Tuandikie maoni yako hapo chini. Unaviona vilabu vyetu vikifika hatua gani? Ni nani na nani unampa nafasi ya kupenya hadi kwenda kutoboa kwenye hatua ya makundi kati ya vilabu hivyo vinne kutoka Tanzania? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.